Karibu tena mtazamaji wangu, na sasa tuelekee nchi jirani ya Sudan ambapo milio ya risasi na sauti za ndege za kivita imesambaratisha mipango ya kusitisha mapigano katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Jeshi la Sudan limekilaumu kikosi cha msaada haraka wa ulinzi RSF kwa kukiuka makubaliano yao ya kusitisha mapigano angalau kwa saa 24, muda ambao yalikuwa yaanze Jumanne saa 12 jioni kuruhusu mashirika ya misaada kuwasaidia waathiriwa.
Milipuko ilitikisa mji mkuu wa Sudan leo asubuhi licha ya madai ya kusitishwa kwa vita katika siku ya nne ya mapigano ambayo yamesababisha vifo vya karibu watu 200. Baada ya upatanishi wa kimataifa, kamanda wa RSF Dagalo anayejulikana kama Hemedti alisema ataunga mkono kusitishwa kwa mapambano kwa saa 24 mwafaka ambao jeshi lilikanusha, ila baadaye wakailaumu RSF kwa kuvunja. Tayari RSF ilikuwa imeshutumu jeshi kwa kukiuka makabiliano hayo. Mapambano ya muda wa takriban wiki moja yalizuka Jumamosi kati ya vikosi vya majenerali wawili walionyakua mamlaka katika mapinduzi ya mwaka wa 2021. Tangu wakati huo, wito wa kimataifa umeongezeka wa kukomesha uhasama ambao umesababisha kuongezeka kwa uasi, vifo na uharibifu. Kuna hofu ya kuendelea zaidi kwa mapigano kutokana na mzozo huo ambao umejumuisha mashambulizi ya angani na mizinga.
Karibu tena.